Siongee mengi. Awali ya yote tunamshukuru Mungu, leo tumepata pointi 3, mechi 5, pointi 15. Vijana wetu wameshinda mechi zote. Mungu awabariki. Tunamshukuru kocha wetu, umeelewa bwana, na wachezaji wetu wamelipambania nini? Wameipambania timu yao. Kwa hiyo hicho ndio cha kushukuru. Tuongee habari ya leo, tuongee habari za
Kaka kaloa, ameloa
Mimi unajua napenda kumsikiliza mtu bwana.
Kwa kaka sio hii.
Swali zuri hilo. Hilo swali zuri. Lijibu swali kwa utulivu.
Sio hii. Sio hii. Tunaanza na ile ya mashabiki.
Usitumie miemko.
ya mashabiki.
Tunaanza na ya mashabiki, ile ni dalili njema.
Sawa. Haina shida.
Kama hii ya leo unasema watoto wa kike, siku ile nao uliweka vifuu.
Sawa. Tuendelee, endelea Kisugu.
Uliweka vifuu. Mbaya zaidi wanakuambia eti mmetuletea mamluki, Dr.
Bibi.
Mo mamluki, wewe mjui Dr. Mo?
Inatoa ujumbe gani kwa kaka?
Goli kafunga nani? Si Dr. Mo?
Jibu yule anakuuliza, inatoa ujumbe gani kwa kaka zao?
Tobi umjui? Ujumbe uliotolewa kwamba msimu huu kuna dalili njema.
Kaka mwenyewe Pacome.
Umeelewa? Dalili nini? Dalili njema.
Kaka Maxi Nzengeli.
Umeelewa? Nani?
Kaka zao ndo hao ujue.
Wachezaji washajichokea bwana, mifupa imechoka. Wachezaji hawachezi mpaka wapigwe na mashindano.
Prince Dube, goli Afconi ndo kaka zao hao.
Kashami ya Zimbabwe.
Una wapi la kuambia?
Kamia Afcon.
Wanajifariji kami ya Zimbabwe.
Una wapi la kuambia? Jibu. Jibi.
Kami wapi?
Afcon.
Salamu gani sasa mnapeleka watu?
Salamu wajiandae. Wajiandae. Huo mwezi wa 3 wajiandae. Hizi ni dalili njema. Sisi tukishakaa katika mfumo wetu.
Silikuwa mwezi wa 11.
Slogan yetu Simba nguvu moja.
Nguvu moja.
Waga tushindwe na jambo. Na hii unaona. Albadi ilishapigwa, watu tushakaa shura, tuko vizuri, tumeanza na wapi? Tumeanza na hawa tumewashughulikia. Naye alikuwepo kiwanjani.
Ndio.
Usizungumzie mechi hapa Pacome, zungumza wewe ulikuwepo uwanjani.
Sawa.